Kama we ni mwanajeshi na unataka siasa, resign from that post, come join us in politics. In politics, these are very murky waters. Huku hakunaga ati order ati kufuata sheria. We do what we please. The statement Ruto must go is a political campaign. It has nothing to do with the military. We are exercising our constitution. I don't know what is wrong with these people. Huyu party leader wa KDF hawache kutuletea vitu zake za. It is for the very first time since independence, kiongozi wa wanajeshi anaita media without even knowing what is going to talk about. We cannot live in a country like this. It is our democratic right to say what we want, as long as we have not infringed anyone's right. Na hii political campaign is a slogan kama ile ya Hustler ile ya 2022. Our agenda, our 10-point agenda, agenda number 1, Ruto must go. Agenda number 2, Ruto must go. Agenda number 3, Ruto must go. Agenda number 4, Ruto must go. Agenda number 5, Ruto must go. That is our 10-point agenda. Nyinyi si mko yenyu ya broad base. Sisi hatujawauliza. Hii yetu mbona mnatuuliza? Sasa tuko na commander in chief ameogopa kutembea kwa nchi yake. Nchi yake kabisa, mahali alipigiwa kura, sasa haendi. Amecancel kuenda. Alifaa kuwa hapa Kiambu. Aende apike mchele huko Sagana. Sasa amesikia project angelaunch zote, Ndindi Nyoro amelaunch. Sasa yeye juu hana kitu ya kulaunch, amepostpone. Watafuta tafuta, kuna njia ya Mau Mau huko anataka kwenda kulaunch. We are saying this, that we are very much aware of what is going on in this country. Huyu mtu John Mbadi alisema that we should.
So the Chief of Defense Forces spoke yesterday. Na naona mmekasirika mbaya sana. Mmekasirika. Ati alisema msiseme Ruto must go. That's why I tell you guys, msisikie kenye bloggers wanasema. Endeni msikie hiyo video. Na hii ndo hii hapa nimewekea.
Side. We defend the constitution and the government of the day, duly elected by the people. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mulichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli?
He is saying that nyinyi ndo mlimwapatia commander in chief, sasa mnataka atoke, na kama mnataka atoke, it must be by constitutional means.
That must go must be done according to the constitution. Si ni
Kwani mlitaka awaambie nini? Mlitaka awaambie muende Ruto State House mumtoe? And if that is the option, me, I'm out. If the option is to throw Ruto out of power unconstitutionally, I'm out. Mimi siwezi angalia Kenya ikikuwa the next Sudan or the next Congo or the next unstable country. No. If we are to remove William Ruto, it must be through constitutional means. Kama ni kumuimpeach, kama ni kucollect signatures, sawa. Kama ni kungoja 2027, sawa. But kwenda ati kumtoa State House na fujo, I'm out.
Watu wanakuja DM yangu wakinitishia. Mimi ni Mkenya na I must fight for my country. Ruto must go, na hiyo sio tafadhali. Hatupembelezani na mtu hapa. Yeah. Kwani mnadhani tunaogopa? Nikikufa leo, mwingine hata kufa kesho, na niko tayari. Kama unapanga kunikujia, I'm ready.
Hariri iwe mara ya mwisho kuongea mambo ya siasa, iwe mara ya yani venye umetamka jana ama leo mambo ya siasa, ati Wakenya wasiseme Ruto must go, wangojee 2027. Sisi ndio tunajua ile mzigo tuko nayo kwa saa hii, wewe hujui. Shut up your mouth, tulia na unyamaze kimya. Ama ukiongea siku ingine, ningeomba ukiongea tena wanitafutie ring, waniweke mimi na wewe tupigane. Ukiniua uniue, na nikikutoboa kukupiga walai takukojoa kwa mdomo, sikudanganyi.
Kuna vitu huhitaji degree ku understand. Since when has the military ever taken sides with politicians? This country is not descending into anarchy. This is not rocket science. It is us, the employers, that are not satisfied with the way our employees are working for us. And we are saying, hatuwataki. We need them to go. We employ other people who are going to work for us. It's not a coup. It's not a planned takeover. It's just people who are tired with the governance of the current regime. The Kenyan people, to be precise. Ruto must go is in English. It's a statement that everyone around the world can hear and understand. Si eti inaongewa lugha haieleweki. It's very simple and clear. Ruto and his regime must go. It's that simple.
Eh? Hariri, nataka niambie Hariri, hata kama wewe ni mkuu wa majeshi, sikuogopi. Mimi naogopa Mungu peke yake. Ogolla hakukuwa kwa siasa, na kama Ruto amekutuma ukuje utoe message, kwa sababu tumeshagundua ndio mtu atoka aongee, hata mbunge ndiye atoka aongee kitu, Ruto anakuanga amemwambia. Hariri, nataka nikuambie, hakuna siku katika nchi yetu ya Kenya mwanajeshi amehusika kwa siasa ya Kenya. Sisi ndio tunasema Ruto must go, na Wakenya ndio wanasema Ruto must go.
Watu wangu, hey, ukiona imefika hapo, jua hawa watu ile pressure wamewekewa huku nje hawawezi vumilia, lakini tunaambia hawa sewa wanajeshi huko, tunawaambia nyi tulieni, mko na kazi eh? Na kazi yetu ni sisi tunaekanga hao wanasiasa kwa power. Nyinyi hata mpigangi kura, kazi yenu ni kutulinda. Can you maintain? Maintain and maintain, na muondokee stori za siasa. Venye unauliza ni sisi tulimchagua na saa hii hatumpendi. Period. So muondokee.
Wameongea, wameongea, wamefunguka na wameongea. Mkuu wa majeshi katika taifa la Kenya, mkuu wa majeshi, Chief of Defense Forces Charles Kahariri, pamoja na mkuu wa NIS Noordin Haji wameongea. Wamesema hii Ruto must go imekuwa too much. Hii Ruto must go imekuwa too much. In fact, mkuu wa majeshi ambaye ni kiongozi Charles Kahariri amesema, jamani, sisi hatuna chama cha kisiasa kama majeshi. Sisi tunafuata katiba na tunailinda serikali mulioichagua. Alright, that is our duty kama jeshi la Kenya. So hii Ruto must go kwa klabu, Ruto must go kwa uwanja wa soka, Ruto must go sijui kwa barali, Ruto must go. Hii lazima muifanye kulingana na sheria. Msifikirie kwamba mtaifanya kivyengine vingine. It must be done within the law. Ajiuliza maswali, nani amewaambia kwamba kuna mtu anapanga kuifanya nje ya sheria? Nani amewaambia kwamba kuna mtu anapanga kuifanya nje ya sheria? Ama kuna mtu amewatuma waje watupatie hii habari? Eh? Ni maswali kichwani.
These threats from Atwoli, from Kahariri, and from Noordin Haji, hatuogopi kututishia kwamba us wanting a better country and wanting Ruto out of power will bring trouble in our country. What do you mean? Is Ruto the only man who can rule this country? We have other better people who can take this country much faster into development than the current breed of leaders. So nyinyi kututhreaten eti oh anarchist, oh social media, nye nye nyef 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 nyef. Does it mean that lazima tumuondoe polepole na upendo, tumbembeleze ni kama mayai? It is as if Ruto akiondoka, the country is gone, the country is no more, the country is in war. What do you mean? Kenyatta left, Kenya was left well. Moi left, Kenya remained. Kibaki left, Kenya remained.
Uhuru left, Kenya remained. Listen, when you're talking about constitutional removal, is what I believe in. And constitutional removal is in so many facets. We can remove him through demonstrations. He resigns and goes home. I'm so pissed off today. I'm so pissed off today. Let me shut up and stop recording.
It's so unfortunate that the now Chief of Defense Forces, General Kahariri, is lecturing Kenyans on how they should express their rights and freedoms. He does not understand that the sovereignty of the country lies in the people. And even if the military is protecting the republic, the people of Kenya are supreme to the presidency, to the constitution. The people are supreme to every amendment, everything, every policy that is being passed. Even the government of the day cannot be supreme than the people of Kenya. And that's what he does not understand. And now he's now castigating and criticizing Kenyans for expressing their rights and freedoms, whereas just less than a fortnight ago, the opposition, I don't know whether it's the opposition leader or it's the co-president, Raila Odinga, is on record saying that the military wanted to overthrow the government. By Kenyans expressing their rights, or the military wanting to overthrow the government, which one is extra constitutional? Which is extra constitutional? They should reflect. And this fear-mongering initiative that they are taking will not work. It will not work in this Kenya. It will not work. This is something that they could try in Uganda or any other country, but Kenya, I don't know. It will not work. It simply cannot work.
So tell me why one Kahariri is contradicting himself. Let me ask, is there a constitutional way of shouting Ruto must go? Now, interesting enough, when he actually mentioned what he mentioned, X went on fire. You don't believe me? Go right, actually right now, get on X. Look at that post here, Kahariri. Go through the comment section. And that is actually something I'd actually suggest him to do also. Now, I will tell you this for a fact. Kenyans are not chanting Ruto must go because it is something that they are just doing for the sake of doing it. Kenyans are a frustrated lot. Kenyans are in pain. Kenyans are tired. It's sad and unfortunate that that does not resonate with you. Now, why I said at the beginning of my statement that anajichanganya. He said that the military is supposed to be apolitical, but they're supposed to uphold the constitution. Now, freedom of expression, I believe, is enshrined in the constitution. Kenyans are expressing themselves. Kenyans are frustrated because they do not receive the health care that they so much deserve. Those in schools are frustrated that the education system is right now a mess in this country. And to think that them expressing themselves is something you're going to curtail, it's sad and unfortunate that that is not going to happen. Like I said, Kenyans are a frustrated lot. And this is actually just the beginning. Things are actually going south fast. Ask yourself this one question. How did we get here? How did we get to this point where a politician loses a loved one or a politician dies, and instead of Kenyans condoning, Kenyans are celebrating. How did we get here? Now, it is sad and unfortunate that ikifika point where watu wanasema anything goes. Because if you go through X, that is actually what people are saying. Right about now, anything goes. Ikifika point, Kenyans wanasema kama munatushika mutuue, mutuue sisi wote. What does that mean? These are not words to be taken lightly. But then again, I am loving the fact that, interestingly, things are taking the turn that politicians never expected. I saw a post. I think I'm going to share that post here. I saw a post where, just because the president is going to Mount Kenya next week, people have actually laid down terms. Kupiga makofi, tunalipisha hii bei. Kushout, tunalipisha hii bei. That is actually what is going to happen. The uncertainty that is there in State House right now, these people have looted money, but sad and unfortunate, that money is not going to help them in any way. You're going to lose it all. I believe that this reality is painful for you to think about. But in your spare time, if you have any, go read through the story of one Mobutu Sese Seko. Then think of your future, of your leadership, and what is going to happen once that power is gone.
Tuna shida na mtu yeyote, na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kihariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani, please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence, and it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies, and that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust.